Magoli 3-1 yametosha kabisa kuwafurahisha Watanzania mbele ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kati kunako dimba la Benjamin Mkapa. Karibu tufanye uchambuzi wenye utunduizi kama sio utondoti na Tactical Master Rashid Seif kuhusu mchezo huu. Kipi ambacho kimesababisha timu ya taifa ya Tanzania iondoke kifua mbele dhidi ya Jamhuri ya Kati? Rashid, habari?
Salama, kwema.
Kwema.
Salama.
Mambo bulbul kabisa, Watanzania wanaondoka wanaenda nyumbani, wanaenda kulala usingizi mnono kwelikweli kwa sababu ya ushindi huu. Pengine ulichagizwa na nini?
Ya, kiwango bora na namna ambavyo wachezaji wamejitoa kuipambania jezi ya timu ya taifa. Of course kumekuwa na in and out kwenye kikosi, lakini unasifu mwalimu namna ambavyo amefanya. Tumefanya vizuri sana kutokea kipindi cha kwanza. Kama Tanzania tumelimiliki mpira kwa asilimia kubwa sana. Tulitengeneza nafasi na tukaweza kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo kiwango kilikuwa bora sana. Ushindi unachagizwa na kiwango na matumizi mazuri ya nafasi.
Kuna watu walisema kama Simon Msuva yupo nje na bado mbunge linapigwa namna hii, basi hii timu ya taifa sasa hivi kweli gari limewaka. Unaona kweli gari limewaka na tunakwenda pazuri?
Kuna vitu vingi vya kuvichukua kwenye huu mchezo. Nafikiri sio tu kuwepo ama kutokuanza kwa Simon Msuva. Ni maingizo mapya ya wachezaji ambao asilimia kubwa wametoa hisia chanya na kiwango chanya kwenye mchezo. Ukitazama sio kikosi ambacho kilikuwa kinazoea kuanza mara kwa mara, kilichoanza kulikuwa kuna maingizo mengi sana ambayo ukiyatazama yalikuwa ni mapya, lakini hakikuathiri kiwango cha timu ya taifa. Tactically wachezaji walionekana wameelewa vizuri kile ambacho mwalimu aliwaambia, positioning baadhi ya wachezaji, mikimbio, namna ambavyo hali ya kujiamini kwa wachezaji uliona kubwa. Performance ya baadhi ya vijana wapya ambao tumewaona wakina Ben Starke, kina Haji Mnoga imekuwa kitu kikubwa sana, lakini kwangu ilikuwa ni wow performance kutoka kwa mchezaji kama Aziz Andabwile, kiungo mkabaji kutoka Mbeya City. Alikuwa na kiwango bora bora mno. Kila alichokifanya kiligeuka kuwa dhahabu kwenye kiungo. Touch yake, pasi zake zilikuwa wonderful. Kwa to me
Nikukatisha hapo, pengine kuna mashabiki walikuwa wanasema kimo cha Azizi, uwezo anavyochukua pasi na kutoa pasi wanamfananisha na Paul Labile Pogba. Hii ni kweli eh?
ni level ya mbali. Unajua ni jambo la kawaida kuona comparison kati ya huyu na huyu, lakini unabaki kusema kwangu ilikuwa ni wow performance kutoka kwa Aziz Andabwile. Na tayari unachokisifu ni mchanganyiko wa wachezaji ambao walikuwa na uzoefu mkubwa sana na wanao mzoefu mkubwa sana kwenye timu ya taifa na vijana, na hawa vijana ambao tumewaamini wameonyesha kitu kikubwa sana kwenye huu mchezo. George Mpole ameingia, amepewa nafasi kwa mara ya kwanza, amefunga. Aziz Andabwile, Kevin John. Kwa all in all ilikuwa kuna vitu vingi sana vya kuchukua kwenye performance ya timu ya taifa.
Lakini pia wengi tunazungumza kuhusu ingizo la wachezaji wapya, lakini pia tunaye nahodha ambaye amewaongoza hao, kwa sababu unapokuwa mchezaji kiongozi bila kuongoza vizuri huwezi kupata matokeo mazuri. Popa Mbwana Ali Samatta pia amehusika katika kucheka na nyavu. Performance yake ilikuwaje leo?
Leo nimemuenjoy, nimemtazama vizuri Popa. Unajua ni kana kwamba alikuwa kote kwenye uwanja. Alikuwa na drive team, alikuwa anahusika kwenye ukabaji, akikamata mpira, anafanya vitu sahihi kwenye kila eneo ambalo ulikuwa unamuona anafanya. Kwake haikuwa ni mechi ya kirafiki. Kwake ilikuwa ni mechi ya kuichezea timu ya taifa. Tunafahamu wapo wachezaji wanapoitwa kwenye mchezo wa kirafiki huwa hawajitoi moja kwa moja, lakini kwa Popa haikuwa hivyo. Kwa hiyo kwangu ni performance kubwa sana. Ukiniambia ni rate nitampa 9 ya 10 kwa kile ambacho amekifanya. Amefanya kitu kikubwa sana.
Kuna sasa hivi tunaweza tukawa mashuhuda wa kile ambacho timu ya taifa ilikuwa ikikifanya kwa Kelvin John kumweka na wakubwa. Tangu kipindi kile Kelvin hajakuwa matured kwenye soka, anakwenda AFCON, anasafiri na timu. Sasa hivi tunaanza kuona kile ambacho Kelvin, matumaini ambayo wakubwa walikuwa wakimpa yanaonekana hivi sasa. Kelvin John ameimarika hivi sasa, tutegemee mwendelezo wake kwa hiki ambacho anakifanya.
Kuwepo kwenye timu ya taifa nafikiri ni kiwango kizuri unachokionyesha kwenye michezo ya club, kwa sababu hiyo ndio inakuwa reference ya mwalimu. Kama huchezi, kama hupati nafasi, huwezi kuitwa. Kevin John amefanya vizuri akiwa na timu ya vijana ya Genk. Ametoa Kiwango kikubwa, ameweza kuonesha hasa kwenye ile michuano ya Ulaya ya vijana. Amefanya kazi kubwa sana mpaka Genk kumpandisha kwenda kwenye timu ya wakubwa. Kwa hiyo ukifikia hatua timu kama Genk ambayo inashiriki kwenye michuano mikubwa, imeshafanya vitu vikubwa sana kwenye ligi ya Ubelgiji, then wanakupandisha, wanakutoa kwenye timu ya vijana, baada ya muda mchache kuingia wanakuja kwenye timu ya wakubwa, it means umekuwa. Kwa hiyo kuitwa na kupewa nafasi Kevin John hivi sasa kuanza ni kutokana na kiwango chake na maendeleo yake ambayo tumeyaona kwenye timu ya taifa, kwenye timu yake ya club ya Genk. Kwa hiyo amestahili na ndicho ambacho tunatamani kukiona. Leo Mbwana Samatta yupo, lakini sidhani kama ana msimu mingine mitano ya kucheza katika level ile ile. Nani anachukua nafasi yake? Ndo hawa kina Kevin John tunaowaona.
Tumalizie hapa, ni kama tumekuwa na sera mpya sasa hivi wa Tanzania kwamba wenzetu wanaoishi nchi za mbali, wanaoishi nchi za nje ya Tanzania ambao wana uraia wa Tanzania, tukiwaleta wanaweza wakafanya vizuri. Hili jambo linashuhudiwa na kumweka Ben Stark leo hii, lakini hata Haji Mnoga, lakini hata Adi Yusuf pia anaonyesha kile ambacho labda imani ya Watanzania wanahitaji. Tutegemee ama tuendeleze kufanya hivi, tuwatafute Watanzania wenzetu huko, tuwalete waje kuisaidia timu ya taifa.
Ya, unajua inapofanikiwa timu ya taifa imefanikiwa taifa zima, kwa maana Tanzania imefanikiwa. Kwa kama kila yule ambaye ana uwezo wa kuchangia maendeleo ya timu yetu ya taifa anastahili kuwepo na kuonesha kile ambacho yupo nacho. Kumekuwa na kelele nyingi sana ama kulikuwa juu ya kuitwa au kupewa nafasi hawa vijana wameitwa, wamepewa nafasi leo hii, Haji Mnoga, Adi Yusuf, Ben Sake. Though ni mapema kusema wameonyesha kiwango kikubwa sana, lakini hawa bado ni vijana, wanakuwa wana nafasi ya kuendelea kujifunza na naamini wana uwezo wa kuja na kutupa kitu kama kina Haji Mnoga, kina Ben Sake bado ni vijana wadogo sana. So wanaendelea taratibu, na kwetu ni furaha. Huku wanapocheza ni sehemu sahihi kwao, kwa sababu wanapata mafunzo na makuzi ambayo yanakuwa yapo katika misingi bora sana kuliko ambayo wangeyapata wakiwa Afrika. Kwa hiyo naamini tunapaswa kuendelea kuwepo na watu kama hawa na kuendelea kuwa encourage zaidi wawepo kwenye timu yetu ili kufanya timu yetu iwe imara zaidi.
Rashid, nikushukuru sana.
Asante sana.
Hapa hata Ivory Coast tunapambana nao sasa hivi. Nikushukuru sana ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapotamatisha. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz mwana wa Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta the Bridge Man. Hii ni Mpenja TV, endelea kukaa nasi kwa sababu tunazungumza michezo wakati wote. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi nyumbani Tanzania. Merere Sportswear, wauzaji bora wa vifaa vyote vya michezo. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali kwa bei rahisi. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli, wauzaji pia wa nguo za aina zote. Lakini pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya FAO, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XMG. Tunadhaminiwa na Fabulous Perfume, jumba la perfume Afrika Mashariki na Kati. Ukipaka perfume yao, ukifanya hivi, ananukia huyo ambaye umemfanyia. Sikudanganyi, nenda Sinza madukani ukaonane na Fabulous akupe perfume bora na kali kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.